Levo fundi manyumba anakuambia Marioo, Marioo, Marioo ndio msanii anayeongoza kuona ngoma zenye vibes kuliko wote Tanzania.
Yeah, Rick Media, Rick Media. Yes. Yeah. Nani anabisha? Anaibisha kama Marioo kwa sasa hivi ndio mtu mwenye ngoma zenye vibe kuliko msanii yoyote Tanzania. Nani anabisha?
Okay.
Kwa sababu atakayebisha huyo ni mwehu amechanganyikiwa.
Atakayebisha mpige makofi. Okay.
Marioo ana mangoma ambayo yamenyanyuka, ana mangoma ambayo yamehiti, ana mangoma ambayo yamekamata kijiji.
Okay.
So kwa sasa hivi is the best.
Okay.
So bana, kwa ngoma zenye vibe is the best. Yes.
Okay, sawa. Baba Levo ulisema kwamba Diamond Platnumz alikupa ridhaa ya kumpromote Marioo, kupromote show ya Marioo leo hii.
Yes. Yeah.
It means kwamba kama Diamond asingekupa go on basi ungeacha.
Yeah. Yes, kama Diamond asingenipa go on, tafsiri yake ni kwamba Diamond Platnumz angekuwa na ugomvi na Marioo. Na mimi kiuhalisia mtu yoyote akiwa na ugomvi na Marioo, sio tu na Diamond Platnumz, sio tu Marioo, hata hawa wazazi wangu waliobakia, maana wazazi wangu wawili washafariki, baba na mama.
Na Diamond.
Baba wangu mdogo si shangazi nani nani, akiwa na ugomvi na Diamond, nasimama na Diamond Platnumz. Kwa sababu moja, hata Marioo umeona amenipa mimi kazi ya kumpromotia show yake na kila kitu. Kanipa kwa sababu Diamond Platnumz ameniweka kwenye level ya juu. Kanipandisha Diamond Platnumz, kanipa nguvu. That's why I'm here. So I respect Marioo na nakubali mziki wake na nitafanya kazi yake kwa sababu bosi wangu Diamond Platnumz amenipa ridhaa kwamba promote
Okay, unapenda muziki wa Marioo?
sana sana.
Okay. Wakati Marioo ilivyokuwa inatajwa kwamba kuna tofauti kati yake na Diamond Platnumz kwa kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusu masuala ya kusainiwa kwenye lebo na vitu kama hivyo na hivyo na hivyo, ulikuwa unaumia kwa nafasi yako?
Yeah. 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 Yes, nilikuwa naumia na nilimshambulia Marioo kwa nguvu kubwa ili ajue kabisa hiyo vita anayotaka kuingia ni ngumu. Nilimshambulia, nilimkandamiza kabisa, kama nakwambia ndugu yangu hapo unapoingia ni pabaya, kwa sababu watu waliomdanganya Marioo aingie vita na Diamond Platnumz walikuwa wanamuingiza vita ya maji marefu. Diamond ni mtu ashajiwekeza, ashawekeza kwenye mziki, ana mtaji mkubwa, ashakuwa na fan base kubwa na kila kitu. Walikuwa wanataka kumuumiza kijana wa watu ambaye bado anajitafuta kujiweka vizuri. Umeelewa vizuri? So for now wako vizuri, wanafanya kazi zao vizuri. So na mimi nafurahi niko na Marioo, tunafanya kazi nzuri na kila kitu, na amenipa mahela kibao na enjoy.
Okay, umepata nafasi ya kusikiliza hii deluxe edition yake?
Wala sikutaka kusikia namkubali Marioo na amewaminia.
Okay.
Kwa sababu nataka mimi mwenyewe nikawa niko surprised. Iwe surprised humo ndani hii.
Okay, sawa Baba Levo.
Yeah.
Unamkubali Marioo, unakubali kila kitu. Kwenye upande wa hisia vipi? Hisia zake zilipodondokea sasa hivi, moyo wake.
Kwa ni mambo ya mapenzi. Sasa hiyo sasa anapambana yeye na ndugu zake wengine. Unajua sikia?
Wewe mapenzi hajawahi kuvuruga brother.
Mimi mwanamke akinishinda namfukuza. Unaona mimi jinsi ninavyokuaga. Mimi nikiona mwanamke ananichanganya namfukuza. Au sio bana, aende akapambane na watu wengine ambao wanaweza hizo heka heka.
Okay, sawa. Wewe ni moja kati ya watu ambao umepitia changamoto zako za mahusiano na vitu kama hivyo, na ukiangalia Marioo yupo kwenye process za kukua zaidi, kuwa mkubwa zaidi, kutoboa kimataifa zaidi na zaidi.
Yes. Yeah. Yeah.
Unadhani mapenzi yanaweza yakamjenga zaidi kwa sasa hivi akiengage kwenye mapenzi? Kwa sababu Marioo tumemwona kwa kipindi chote hajawahi kuconfess kwamba
Sasa huwezi kuimba muziki bila kuwa na madem nawe.
sasa kuweka wazi, yani namaanisha
Una mwanamke, una mwanamke. Hata angeficha vingejulikana huyu ni star. Huyu ni star. Huwezi kufanya eti naimba tu muziki eti huna mademu, huna nini. Haiwezekani. Hata mwanamke, mwanamuziki wa kike, huwezi kufanya muziki eti huna bwana, huna mabwana, haiwezekani. So ni yeye tu kubalance muda wa mizagamuo na muda wa muziki, basi ngoma imenyanyuka. Mbona yuko na
Swala ya kiuchumi.
kiuchumi kama yule mwanamke amekuja kumchuma, inabidi awe makini. Kama kweli asije akafanya unaenda kujenga wewe Marioo, wewe unaenda kujenga mbio mbio. Nenda vitu, fanya vitu taratibu. Muangalie, je, ni kweli anapenda kweli? So eti wiki ya tatu ushajenga tatu nyingi na kila kitu, mwenzako alitaka kujichora samaki.
Nani?
Si mwenzake kila ndage. Alitaka kujichora samaki hapa. Hey, baada ya kuchora tatu, wewe siku mbili tu ushachora tatu, unampenda kila kitu. So that is, nakuomba ndugu yangu Marioo, uko vizuri, Mungu amekusaidia, unapendwa na Watanzania. Tulia, fanya mziki wako. Hawa wanawake wapo, endelea na mizagamuo hiyo, tunakuruhusu.
Sawa, amefanya interview na The Switch. Kati ya vitu ambavyo alizungumzia it's like kuna tofauti kati yake na Mbosso.
Ana tofauti yote na Mbosso.
Kwa jinsi ambavyo alikuwa na address kwamba watu kuna maneno maneno fulani alikuwa anatengenezwa katikati.
Yeye alikuwa na address. Yeah, nataka nimwambie Marioo moja kati ya vitu ambavyo anatakiwa kujua, hana tofauti yote na Mbosso. Mbosso na yeye wanafanya biashara moja ya mziki. Na ukiangalia mirindimo yao ni kama inafanana. Mnaelewa vizuri. Kwa hiyo wanafanya biashara inayofanana. Mnapokuwa mnafanya biashara inayofanana lazima kuwe na ushindani, kwa sababu wewe unauza maharage na huyu anauza maharage. Kwa hiyo ni lazima kila mtu atafute namna kufanya watu wanunue maharage yake, wayaache ya kwako, au wakinunua kwako waje wanunue na kwake. So Wakati wa huo ushindani usiseme kama ni tofauti, huo ni ushindani ambao upo kwenye biashara. Sasa huwezi kufanya biashara ya muziki wewe peke yako, haiwezekani. Kwa hiyo utaimba, sisi tutaimba, ukiachia ngoma sisi tutaachia, tutakutana wote YouTube.
Sema kuna kagoma kako fulani kale ka Kiingereza kanaimbaje vile?
Ngoma ya lugha ile.
Kiingereza tu.
I believe you can make me fine. I don't want you to make me cry. Haters hate me, ask them why. Show the people you love your boy.
Hapo hapo baada ya kuimba Kiingereza,
Show the people you love your boy.
baada ya kuimba Kiingereza, vipi mapokezi yake?
Ni lugha tupu we. Ni lugha tupu.
Unajuta kuimba Kiingereza?
Unajua Kiingereza bila kuweka miwani.
Unajuta kuimba Kiingereza?
Eh? Sasa mimi promotion nayo ilikuwa ni ngumu, lakini naamini kwamba tunavyozidi kuendelea kufanya kazi, tunazidi kupromote mangoma. Kuna siku nitatoa ngoma langu litahiti kama yalivyohiti mangoma mengine. That enough.
Okay, tuzungumzie hapo. Nimegusia hivyo kwa sababu HARMONIZE amekuwa na series ya kuachia ngoma za Kiingereza, sawa, za Kiingereza za hapa na ameachia ngoma leo ya Kiingereza pia.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unadhani ile dhana waliokuwa nayo watu kwamba ukiachia ngoma ya Kiingereza haiwezi kufanya vizuri sasa hivi inapotea, generation watu wamekuwa ni waelewa?
No, oh, no, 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 no. Ngoma za Kiingereza sasa hivi zinahitajika kwa sababu ndizo zinazo kutufanya sisi tuzidi kupenetrate international. International wazungu hawaongei Kiswahili, wanaongea Kiingereza. So kivyovyote vile jitahidi imba Kiingereza ili kuweza kupata nafasi kwenye international soko la international. Vinginevyo utakuwa unaimba Viswahili vitakuwa vinaishia hapa hapa Tanzania, hamna chochote kitakachokuwa kinaendelea.
Kwa hiyo unampa 100%.
Mimi anavyoimba Viingereza vyake, ili mradi atafute nyimbo nzuri tu za Viingereza. So kama kila Kiingereza kitatoboa, hapana. Melody kali, mashairi mazuri, umeandika vizuri, umepangilia beat nzuri, itaenda. Kwa mfano hata hii single again, it's nice. Also bana, naona kabisa kama ni mtu anajitafuta international. So mimi nampongeza kwenye hilo.
Okay, sawa. Achie bwana, ka enjoy.
Yes.
Tunapomzungumzia Marioo peke yake haitoshi. Package nzima ya Marioo inatengenezwa na watu bana, na moja kati ya watu hao ni DJ Delvic all the way kutoka EFM, lakini pia amekuwa akisimama kwenye turntable, mnaita hivyo eh?
Yeah.
Kuhakikisha kwamba Marioo anapopanda jukwani basi mambo yake yanaenda poa sana. Leo hii kwenye uzinduzi wa The Kid You Know Deluxe Album, naye amekuja hapa na bridge yake fulani hivi, sijui kapewa na mganga, yeye hajawahi kuitoa hii. Mzee wangu, mambo vipi?
Kama Gabriel kwema?
Uko fresh?
Unyama sana.
Mzee wangu, hivi bridge ina siri gani? Maana imetoka nikujua DJ Delvic, yani kama identity fulani hivi, unajua mpaka nyekundu fulani au udhurungi.
Yeah. Ushanijibia sasa identity.
Au udhurungi fulani.
Umeona sasa hiyo identity tuishi nayo hii.
Udhurungi fulani siku moja na
Unyama mwingi, unajua ukishakuwa DJ upo kwa entertainment. Kwa hiyo ili usiwape watu tabu sana kukufahamu au kukuelezea au iwe rahisi mtu kujua kama wewe ni msanii au ni DJ, inakuwa ni chap.
Okay.
Kama ni zangu tu beach ni poe zangu kizazi au limekaa off ndugu yako.
Haina shida, haina shida, umewaka.
Naam, thank you bro.
Mtoto wa profesa, tuambie kuhusiana na Marioo na ukaribu wako, lakini pia expectations zako.
Yeah.
Unajua umesikiliza kuanzia inatengenezwa mpaka sasa hivi tunaenda kuisikiliza humu ndani The Kid You Know Deluxe Edition. Naomba nisikie kidogo kutoka kwako.
Mimi kwanza watu ambao wanaona hawajafika bado naomba waendelee kufika sababu ni moja ya album kali sana. Na hii Deluxe alitoa anaenda kuintroduce leo ina mawe makali sana sana. Kwa hiyo ukikosa leo umekosa kitu kizuri, umekosa kitu kikubwa, umekosa kitu kizuri sababu Marioo ni msanii mzuri sana pia kwenye live na uzuri leo ana surprise kibao. Kwa hiyo mimi nachoomba kuambia watu waje kwa wingi, wa enjoy good music. Inaweza kuwa ndio album kali mpaka sasa hivi.
Okay.
Kwangu mimi inaweza kuwa ndio album kali.
Okay. Okay.
Yeah, tangu yaani unaweza ukisikiliza nyimbo ya kwanza mpaka nyimbo ya mwisho utamani kupiga next.
Okay.
Yeah.
Sawa. Tunafahamu wewe ni DJ.
Yeah.
Marioo amekuwa akiwa bless sana watu wake karibu, tumeona jinsi gani ambavyo wanampush Chino. Kwa upande wako vipi, hujawaza kuandaa project zako kushirikiana na Marioo na nini na nini? Sio Marioo anafungua sana kwa watu wake wa karibu.
Na project naye Marioo kama 4 kama sio 5 na zinakuja kutoka sio muda mrefu. Ilikuwa tu tunapeana muda sababu Chino alikuwa ashatoa kitu chake kimeenda. Kwa hiyo huu ni wakati wa Chino na Chino afanya vizuri sana, na kama unavyoona Bad Nation, Aba Music, tunasupportiana sana sisi kwenye vitu vyote viweze kufika, na Mungu ni mwema. Unamuona Chino sasa hivi hapa. Chino kiasa kama dance pia ni ameshakuwa msanii, anaanza kufanya vitu vikubwa vikubwa vikubwa.
Amejipata kiufupi.
Amejipata. Chino Kid kajipata. Kwa hiyo utafika na mimi wakati wangu sasa hivi napiga. Ila nikianza kupiga mawe yangu bro, trust me kwamba Wata enjoy na mimi najua muziki mzuri. Alafu niko na mtu sahihi. Marioo ni msanii mdogo ila vision yake ni kubwa sana, anajua kuona vitu vizuri na ndio maana mpaka leo naona anatupa vitu vizuri. Kwa hiyo na imani katika vitu ambavyo ameni bless mimi.